Yeye ni mnyama pure, lakini ananiambia anaweza kupanga kikosi cha Yanga ambacho atakutana nacho tarehe 8. Mwanangu unaitwa nani kwanza?
Bwana anaitwa Samuel Dickson Chigundu, ni mwanakwetu mmoja hapa kijiji cha bodaboda njia panda jeshini Makoka.
Au sio? Mwanangu umeniambia kwamba unaweza kupanga kikosi cha Yanga na wana Yanga wanataka wasikie, alafu ni mnyama dam dam.
Na kile pendwa kabisa. Kwanza namba 1 nitaanza na Diarra kabisa. Kulia kwangu nitaanza na Oyao yao wanamuita, kushoto pia nitaanza na Kibabage kwa sababu ni mwenyeji. Kikosi cha kufa huko cha tarehe ngapi? Tarehe 8, si ndio hivyo? Anakufa mnyama ndo anamuua sana kikosi hicho hicho. Kibabage upande wa kushoto, katikati pale tunamwanza na Baka mwenyewe mnyama afande wanamuita wao, si ndio hivyo? Tano kabisa hapa tunamaliza na captain mwenyewe nani Nondo, si ndio hivyo? Tunakuja hapa sita tunamweka Mdasili. Kwa sikio tunabadilisha kidogo. Aucho tunamweka namba 8 pale, si ndio hivyo? Namba 7 tunaanza na Chama kwa sababu tumempa ushindi kwa sababu miaka mingi sana alikuwa anasajili Chama lakini hachezi Yanga. Lakini mwaka huu amempata. Kwa hiyo leo kikosi kinachofuata kwamba kulia huku namba 7 anaanza Chama, kushoto huku kabisa anatokea Dube wa Azam Dube, afu katikati pale wanamweka Mzize, nyuma kabisa hapa namba 10 hapa anasangati mwenyewe pale.
Kwa hiyo kwa silo maisha ubora mnakufa.
Mapema sasa tunaua, tunakufa vipi mzee?
Au sio?
Wala ubora ashakwambia kabisa, ubora.
Au sio?
Kabisa unyama.
Sasa mwanangu, leo neno Sunderland na maana gani?
Sunderland ila lakini sio kifupi chake, ile ni Sunderland.
Au sio? Kwa Kiswahili.